Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, je, kuna faida gani sasa za kuwekeza UTT au kwa nini niwekeze UTT na sio sehemu nyingine yoyote? Majibu yake yanapatikana kwenye sababu hizi saba ambazo zinatupa kwa nini tuweze kuwekeza UTT au tunasema faida za kuwekeza na UTT. Hapa ndo tunapata majibu yote, ambapo sababu ya kwanza au faida ya kwanza tunaipata ni kupata nafasi. UTT inatoa nafasi kwa wawekezaji wenye mitaji midogo. Hali zetu tunazifahamu, uwe una wachache sana ambao wana pesa ambazo zimekaa tu, anaweza akasema leo nazichukua na naenda kuziinvest somewhere labda kwa miaka 10. Wachache sana, lakini wengi ni wale wa kudunduliza. Kwa hiyo UTT inatoa fursa ya kufanya udundulizaji wa uwekezaji. Unaanza kidogo kidogo, halafu mwisho wa siku unajikuta una pesa nyingi. Kwa hiyo ni fursa ambayo UTT wanaitoa, sehemu zingine kupata ni changamoto. Ya pili, kupata faida shindani katika masoko ya uwekezaji. Unapata faida shindani ulipowekeza, toka siku uliyowekeza unaendelea kupata faida kidogo kidogo kwa muda ambao umekubaliana, lakini hiyo faida unayoipata pamoja na kwamba una vipesa kidogo, bado unakuwa unapata faida shindani, bado unakuwa unapata faida shindani. Kwa hiyo ni advantage. Sasa faida ya kwanza hiyo ya kuwekeza na UTT. Faida ya pili, ile utaratibu wa kutawanya hatari za uwekezaji. Kwa hiyo unakuta mifuko maeneo ile mifuko mingi ya UTT utakapowekeza haina hatari kubwa ya uwekezaji, ni ama hatari ya wastani ama hatari ndogo. Kwa hiyo kama hivi, maanake kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu ya aina ya uwekezaji. Wamesema wanawekeza kwenye maeneo katika uwekezaji anuai, au tunasema wanafanya diversification. Diversification ile tabia ya kuweka kwenye mifuko ambayo ya tabia tofauti tofauti, yani kwenda kufanya uwekezaji kwenye maeneo tofauti tofauti kuliko kuweka kwenye ya aina moja, ambayo kama imeanguka imeanguka mazima, kama mmepanda inapanda mazima. Kwa hiyo hiyo tunasema ni faida ya pili, kutawanya hatari za uwekezaji. Ya tatu ni kuweza kupata amana au dhamana kwa urahisi. Kuweza kupata amana au dhamana kwa urahisi. Tunaposema amana, kuna amana huwa zinauzwa na serikali, kuna dhamana huwa zinauzwa na serikali, lakini pia kuna wakati amana zinauzwa kwenye mabenki na makampuni binafsi. Hizi zote ni fursa kubwa sana za kufanya uwekezaji na ambazo zinaleta faida. Lakini changamoto yake katika hali ya kawaida, hizo kupata amana za serikali au kupata dhamana za serikali, amana za mabenki na makampuni kwa wananchi wa kawaida, kwa wananchi wa kawaida inakuwa ngumu sana, hasa wale wa kipato cha chini na wale wa kipato cha kati, iwa inakuwa ni changamoto sana. Sasa ukitaka kupata hiyo kwa urahisi, ni njia rahisi, hata wewe kama hujui, lakini ndio ambako huwa wanawekeza, unapitia UTT AMIS. Wewe issue yako si mwisho wa siku unataka upate faida yenye faida ambayo ina nani, ina nzuri au faida shindani tunasema. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ya kupata uwezo wa kununua amana au dhamana kwa urahisi. Njia nyingine, sababu nyingine, sababu ya nne ni weledi. Weledi ambao watumishi, ambao taasisi ya UTT imeshaujenga katika maeneo ya uwekezaji kwenye hayo masoko ya mitaji na masoko ya fedha ni wa hali ya juu sana, kiasi kwamba haukuhitaji wewe tena kuanza kupata nguvu kazi ya kuanza kujifunza huo hizo nani ujuzi, uelezi, sijui nini. Wewe hapa unachojifunza ni nijue tu vitu basics. Mfuko gani mzuri, faida zake ni zipi, mimi nataka nini, unawekeza. Mengine huko UTT and take care. Masuala ya pa kupanda kushuka, cheze nazo vipi zile nani, wala wewe haikuhusu. Huna haja ya kuwa na blocker. Watu siku hizi wanatumia wale mawakala watu kati ili aweze kupata hizo dhamana, sio aweze kupata hizo amana kwenye makampuni mbalimbali. Sasa kwa mfano zile za BOT wanazoziuza inakuwa changamoto sana kwa watu wa kawaida kuzipata, lakini ukipitia UTT wala huna haja ya kuweka blocker katikati yako. Alafu namba tano, faida ya tano ni ukwasi. Ukwasi kwa maana ya kwamba urahisi wa kujiunga na urahisi wa kujitoa na mifuko uliojiunga nao. Kuweka muda wowote, kama unataka kuanza kuwekeza muda wowote unaanza.
Uwe umekuanza usiku, asubuhi, mchana, uko likizo, sijui umesafiri, uko nje ya nchi, uko wapi, bado unaweza ukafanya uwekezaji popote ulipo. Unaweza ukapitia bank, unaweza ukapitia simu za mkononi, unaweza ukapitia kwenye mawakala wa masoko ya hisa, bado huko unaweza ukafanya uwekezaji. Kwa hiyo nayo ni rahisi. Na kutoa pia vile vile halikadhalika, unaweza ukatoa pesa zako pale ambapo unazihitaji na muda ambapo unakuwa umeshakamilisha utaratibu kulingana na sera ya huo mfuko na sifa zake. Utakaposema sasa leo nataka kuchukua pesa zangu, kunaweza ukachukua kati ya siku 3 mpaka siku 10, inategemeana na mfuko ambao upo. Kuna mfuko ambao unatoa ndani ya siku 3, kuna mfuko ambao unaenda mpaka siku 10, lakini haukatazwi kuzitoa, ambapo ni muda mfupi sana ukilinganisha na sehemu zingine. Alafu ya sita ni hakuna ukomo wa kuwekeza. Hiyo nayo ni moja ya faida. Wewe umeamua kuwekeza kiwango gani uifikie mwisho, hakuna anayekushika mkono kusema hapa bwana basi. Huku unawekeza, the sky is the limit. Wewe mkono wako unapofikia ndio pale pale utakapofika nini, utakapoishia. Lakini kama unaendelea, hata kama kila siku unapata hela unaamua kuweka kila siku, hakuna atakayekuuliza sasa mbona unaweka sana. Kwa hiyo ni faida nyingine ya kuwekeza kwenye UTT. Na ya saba, swala la uwazi. Mifuko ya UTT inaendeshwa kwa uwazi, na kwa sababu hiyo sasa huwa inatoa taarifa kila siku katika vyombo vya habari. Huwa inatoa taarifa kila siku katika vyombo vya habari. Ukiwa una zile app kwa mfano, unaweza ukaingia ukapata taarifa za utendaji wa vipande, kwa maana ya gharama ya kununua, gharama ya kuuza every day. Kwa unaweza ukaziangalia tu alafu ukaangalia siku inayokulipa ukasema sasa leo nataka nianze kuuza vipande vyangu. Na wanakuwa wanatoa hii kwenye vyombo vya habari, wanatoa performance ya mifuko inaendaje kwa miaka mingapi. Yani iko wazi sana kiasi kwamba ukijua tu jinsi ya kuangalia faida zinapandaga sio na nini, ni rahisi sana kufanya nini, kujua performance ya mfuko wako. So kwa ufupi, hizi ndio sababu 7 ambazo zinakufanya uweze kufanya uwekezaji na UTT. Asante sana, natumaini itakuwa imekufungua macho kidogo. Tuonane katika kipindi kinachofuata.